E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye peji ya Mange Kimambi baada ya kuwa Mange Kimambi bwana amemlipua Khadija Kopa baada ya Khadija Kopa bwana kuwa amecomment kwenye peji ya Udaku, ambapo ile peji ilikuwa imeripoti taarifa kwamba Diamond Platnumz bwana anahusishwa kutoka kimapenzi na star kutoka Nigeria ambaye anajulikana kwa jina la Liquorose au kama Rosaline Afije, ambapo ni tofauti na yule Diana Eneje. Sasa Khadija Kopa akaja akasema jamani, tumechoka kwani anasema amemuona Diamond ndio zoazoa kuliko wanaume wote hapa duniani. Mwacheni bwana, wanaume wote waliokwenda Nigeria hawakuzungumza na wanawake isipokuwa Diamond. Too much, tumechoka, mwacheni awe huru. Mange Kimambi akaja akamwambia Khadija Kopa kwamba ndugu zangu, nina swali. Hivi ni feki akaunti au ni kweli ni akaunti ya Khadija Kopa alicomment hivi kwenye page ya Fred Mastori? Sitaki kuamini kama ni kweli, nasema sitaki kuamini. Nahisi alidhani yupo kwenye feki akaunti, kumbe akaunti yake kweli. Nalia tu eti tumechoka. Du! Anasema ndiyo maana King'ang'a ameshindwa kumove on, kumbe mshauri wake mkubwa ni mama yake. Hata haki, ndiyo maana mama Dangote kagoma kabisa mwanae kuoa hapo kwenye hii familia. Anasema kama naona makombe anayomaliza Bi Khadija ili mwanae aolewe. Anasema yani nahisi ndio dream yao. Ila huyu Zuchu, huyu bibi na mwanae Zuchu mpaka huruma. Hivi mnajua Zuchu na mama yake walihamia kwenye mjumba wa Diamond Platnumz anaojenga sasa hivi. Ana bonge la mjumba anajenga karibu na kwa Kakobe. Basi Zuchu na mama yake wakaenda kukaa kwenye hiyo nyumba eti wanasimamia mafundi. We walifukuzwa kama wezi na mama Dangote, mtu na mama yake. Anasema wakatoka kwenye nyumba wanatukana Kizanzibari. Anasema mtoto King'ang'a, mama King'ang'a. Kwenye comment section hapa huyu akaja akasema nimeota Zuhura kafungua rebo yake na akapata mwanaume wake na akapata mwanaume wake mwenyewe, ila nimeota sijajua yajayo. Huyu akaja akasema hiyo ndoto yako wai usiniotee mimi. Anasema mai wangu, kwa nini upoteze nguvu ya ubongo wako kumuotea Zuchu? Kwa sababu kwamba wewe ndio unampenda Zuchu sasa, sio mabwege yanayojidai kumuunga mkono anapopotezewa muda. Huyu akaja akasema kwamba ila ni yenyewe dada mkuu, hiyo akaunti ni ya Khadija Kopa kabisa. Mie nili screenshot ili kwamba mie niliona nika screenshot ila nikajiuliza maswali nika bullshit. Huyu akaja akasema hii nchi bwana, kila mtu ana fekero. Unaweza tukanana na mtu Instagram, humjui ni nani, kumbe ni baba mwenye nyumba yako. Huyu akaja akasema hata wewe mama yako angekuwa hai unafikiri angeacha kukutetea? Kenzo amekonda kabla hata watu hawajaanza kumsema. Umeshajua na kwamba Kenzo amekonda kabla hata watu hawajaanza kumsema. Umeshajua na utetezi, umeshakuja na utetezi kibao. Wewe unataka mama wa mwenzio watulie tu kama wananyolewa we kuweza. Huyu akaja akasema kwamba najua haiwahusu ila nina mimba. Huyu akaja akasema kwa hiyo jamani, kumtetea mkwe wake nayo imekuwa ni kosa. Huyu akaja akasema kwamba twende mwanangu, tukasimamie ujenzi. Huyu akaja akasema pia kwamba du, hili limenigusa sana kwa sababu kwamba bora wao wanang'ang'ania kwenye fedha, sisi mtaani huko tunang'ang'ania kwa kina Shabani hawana hata mia mbovu.